Jambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Amka na BBC Alhamisi hii ya tarehe 7 Januari 2021. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo:
This is not dissent, it's disorder, it's chaos, borders on sedition, and it must end now. Take that house! Take it
Mtu mmoja auawa baada ya wafuasi wa rais wa Marekani Donald Trump kuvamia vikao vya bunge vya kujadili kuidhinishwa rasmi kwa ushindi wa Joe Biden, huku viongozi mbalimbali wa dunia wakilaani ghasia hizo. Tume ya uchaguzi nchini Uganda imepiga marufuku wapiga kura kwenda na simu au kamera kwenye vituo vya kupigia kura au kubaki kituoni kusubiri matokeo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa tarehe 14 wiki ijayo.
Be careful, you may end up losing your votes even, you the candidate.
Madaktari 86 wamefutwa kazi nchini Kenya kwa madai walikataa kurejea kazini baada ya mgomo wa madaktari kufutiliwa mbali. Na leo katika gumzo tunahoji, je, demokrasia ulimwenguni inasuasua kwa kuzingatia yanayojiri katika siasa za Marekani na kwingineko duniani? Kwanza ni muktasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Shukran Caro. Habari kuu asubuhi ya leo, bunge la Marekani limekutana tena kuthibitisha ushindi wa uchaguzi wa rais mteule Joe Biden baada ya wafuasi wa Donald Trump kuvamia jengo la Capitol kufuatia madai yake yasiyothibitishwa ya udanganyifu wa uchaguzi. Wakati wa vurugu hizo, mwanamke mmoja alipigwa risasi na kufariki. Akiongea na BBC, mwakilishi Robin Kelly alielezea kile alichoshuhudia.
It was very scary. I was in the gallery of the chamber, and of course we didn't know what was going on at first.
Ulikuwa muda wa kutisha sana. Nilikuwa hapo na kwa kweli hatukujua ni nini kilichokuwa kikiendelea mwanzoni.
And then all of a sudden we were told we might have to go under our seats.
Ghafla tukaambiwa tujifiche chini ya viti vyetu.
We had to go get gas masks.
Kisha tukaambiwa twende jumba la juu, lakini ilikuwa vigumu sisi kutolewa kwani milango yote ilikuwa imefungwa.
Got under the seats, and then they evacuated and upstairs. So it would have been hard to be evacuated because the doors were all locked.
Kwa hivyo ilitulazimu tukimbie tuende upande mwingine.
So we had to all run to the other side. And then at the end, we were actually crawling and kneeling and hiding because some was and the Capitol Police was barricading the chambers.
Tulilazimika kutambaa huku tukijificha, kwani tulisikia wapo watu waliojihami na tayari polisi walikuwa wameweka vizuizi. Yaani ulikuwa mchafuko mbaya sana, tena wa kutisha sana.
They were breaking the windows. So chaotic and scary.
Robin Kelly pia ameshtumu vikali vurugu hizo.
I think it was despicable. I mean, there's a way to protest honorably and peacefully, but it seemed like they were trying to do a coup or take over, and they need to accept that Donald Trump lost.
Nadhani ni jambo la kushangaza sana. Kuna njia ya kuandamana kwa heshima na kwa amani, lakini kilichoonekana ni kwamba walikuwa wakijaribu kufanya mapinduzi au kuchukua madaraka, na wanahitaji kukubali kwamba Donald Trump alishindwa, na ninatumai kuwa wenzangu wanaopinga kwamba wanafikiria juu ya hili pia.
And I hope that my colleagues that are objecting that they're thinking about this too. You know, how this is so an affront to democracy.
Nasema tu wazi kuwa ni jambo la kusikitisha sana sana.
I'll just put it like that. Very, very, very disappointing.
Na msikilizaji, vurugu zilizoshuhudiwa huko Washington zimeshutumiwa vikali. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema amefadhaishwa sana na matukio hayo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa machoni pa ulimwengu demokrasia ya Marekani inaonekana kuyumba. Chama cha Democrat nchini Marekani kinaonekana kupata udhibiti wa Senate baada ya Jon Ossoff kutarajiwa kushinda uchaguzi wa eneo la Georgia, huku asilimia 98 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Bwana Ossoff anamwongoza David Perdue aliyopo madarakani ambaye ni wa chama cha Republican kwa asilimia 53. Na kukamatwa kwa mamia ya wanaharakati wa kisiasa na wanasiasa huko Hong Kong kumelaaniwa vikali na jamii ya kimataifa. Jumuiya ya Ulaya imetaka kuachiliwa kwa haraka kwa wale waliowekwa kizuizini, huku Uingereza ikisema kukamatwa kwao kuna kusudia kukomesha upinzani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Haya ni matangazo ya Amka na BBC, nami ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Unaweza kuyafuatilia matangazo haya mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com, katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji, na pia unaweza kuyategea sikio kupitia FM na redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tunaanzia nchini Marekani ambako wafuasi wa Rais Donald Trump walivamia bunge wakati wa kikao cha kumuidhinisha Joe Biden kuwa rais ajaye. Vurugu zilitanda katika majengo ya bunge na kusababisha kutangazwa sitisho la shughuli baada ya waandamanaji kuvamia bunge na kukabiliana na polisi. Mtu mmoja aliuawa katika ghasia hizo zilizolazimu kikao cha bunge kusitishwa. Rais Trump alitoa wito kwa wafuasi wake kwenda nyumbani kwa amani, lakini alikariri msimamo wake wa tangu uchaguzi wa Novemba 2020 kwa uchaguzi wa rais ulikumbwa na udanganyifu bila ya kutoa ushahidi wowote kuhusiana na madai hayo. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Wafuasi wake Rais Donald Trump ambaye alionekana kuwaunga mkono katika maandamano ambayo waliyafanya nje ya bunge la Congress.
Waliivamia kwa kishindo eneo hilo wakati mjadala wa bunge hilo ambao ulilenga kumuidhinisha rasmi Bwana Joe Biden kama rais mteule. Ila ilibidi kikao hicho kiahirishwe kutokana na hali ya atiati ambayo ilijiri huko. Wabunge na wakuu wengine walisemekana kuondoka kwa haraka huku wakitafuta ofisi za kujificha. Kizaazaa na patashika kati ya wafuasi wake Bwana Trump na walinda usalama kilianza. Wengi wametaja matukio haya kama ya kutamausha, ikizingatiwa mtazamo wa dunia ulivyo kuhusiana na nchi ya Marekani, akiwemo rais mteule Joe Biden ambaye ametaja mwenendo wa mtangulizi wake Bwana Trump kama uliolenga kupindua uamuzi wa kuchaguliwa kwake kama rais.
This is not dissent, it's disorder, it's chaos, borders on sedition, and it must end now.
Take that house! Take it now! Milio ya vitoa machozi ilitanda. Hali hii ilianza mara tu baada ya Rais Trump kutoa hotuba kwa wafuasi wake. Hapa alinukuliwa waziwazi akisema kuwa hatokubali ushindi wa Biden, huku akifokea baadhi ya wafuasi wa chama chake cha Republican. Aidha, Bwana Trump alisema kuwa tayari alikuwa na mashauriano na makamu wake Mike Pence kuhusu mikakati ya kutomuidhinisha Bwana Biden kama rais mteule katika bunge la Congress.
All Vice President Pence has to do is send it back to the state to recertify, and we become president, and you are the happiest people.
Makamu wa Rais Pence lazima afanye na ni kurejesha katika majimbo ili kushughulisha pamoja na sisi kuwa rais, na nyinyi ni watu wenye furaha zaidi.
Hata hivyo, makamu wake alinukuliwa akisema kuwa yeye hatakuwa kizuizi katika kuidhinishwa na kutolewa kwa cheti cha rais mteule Joe Biden bungeni. Vilevile kupitia mtandao wa Twitter, Bwana Pence alishtumu maandamano na vurugu ambazo zilijiri.
At this hour, our democracy is under unprecedented assault,
Haijabainika kitakachojiri sasa kuhusiana na mchakato wa kumuidhinisha rais mteule katika bunge la Congress baada ya matukio haya ambayo yameacha watu vinywa wazi.
unlike anything we've seen in modern times. Assault, the Citadel of Liberty, the Capitol.
Bila shaka yameuacha ulimwengu na vinywa wazi kutokana na jambo ambalo lilikuwa halitarajiwi la ghasia katika majengo ya bunge huko Marekani. Na hivi sasa kwenye laini ya simu tunaye mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Yapi ya hivi punde, hali ikoje sasa baada ya ghasia hizo bungeni?
Tunachokiona zaidi ni kile ambacho kinaendelea ndani ya bunge hivi sasa. Wamerejea, wameunganisha pale ambapo waliishia mchana kabla ya zile vurugu. Kwa hiyo sasa wanamalizana na pingamizi ambayo limewekwa katika jimbo la Arizona, na baada ya hapo watapiga kura, na imeonekana kwamba watu wengi tayari, wanne kati ya maseneta 12 ambao walikuwa mwanzo wameweka pingamizi, wamesema wamechoshwa, wamekerwa na hiki kilichotokea hivi sasa, na wameamua kubadilisha mawazo yao. Kwa hiyo sasa wamebadilisha, na inaonekana kwamba atapita, ataapishwa kwa kura nyingi zaidi ambavyo ilifikiriwa. Hakukuwa na wasiwasi kwamba Joe Biden asingeapishwa, ila sasa itaonekana kwa kura nyingi, kwa sababu tukio hili limewavunja moyo watu wengi na wameamua kuja kwenye upande ambao unaonekana kuwa sahihi, at least kwa maoni ya wananchi.
Naam, viongozi wakuu wa ndani ya nchi wanasema nini?
Kwa mara ya kwanza tumemsikia George Bush, sio mtu ambaye huwa anapenda kuongea sana, ametoa kauli moja nzito, lakini tumesikia Rais Barack Obama, Bill Clinton, wote wameweza kuzungumza, na kama ambavyo ripoti imesema watu wa nje wameweza kuzungumza, lakini kilichozungumzwa ndani ya bunge na Republican na wale mahafidhina zaidi ambao awali walikuwa wakimuunga mkono wakina Lindsey Graham na hata makamu wa rais, ndicho hasa ambacho watu wamekiona kwamba kweli Marekani sasa imeanza kubadilika, na ile kauli mbiu ya Rais Biden kwamba ni muda wa kuanza kuiunganisha nchi badala ya kuigawa inaanza kuonekana kufanya kazi hivi sasa.
Naam, bila shaka Mubelwa Bandio, salia katika laini zetu za simu, tutarejea tena nawe katika gumzo hii leo ambapo tunauliza je, demokrasia inasuasua kwa kuzingatia yanayojiri katika siasa za Marekani na kwingineko duniani. Lakini sasa tukisonga mbele tukiangazia siasa za Uganda, tume ya uchaguzi nchini Uganda imepiga marufuku wapiga kura kwenda na simu au kamera kwenye kituo cha kupiga kura wiki ijayo tarehe 14 au kubaki kituoni kusubiri matokeo. Agizo hilo limetolewa jana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Simon Byabakama mjini Kampala, huku mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakitaka tume kufafanua kuhusu teknolojia itakayotumiwa katika uchaguzi mkuu, zikiwa zimesalia siku 7 kufanyika kwa zoezi hilo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda Simon Mugenyi Byabakama ametangaza kanuni zitakazotumiwa katika uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku waandishi habari kuingia ndani kwenye vituo vya kupiga kura, kuvaa sare za chama chochote cha siasa au mgombea yoyote, simu za mkononi pamoja na kamera kama anavyoelezea.
Our voting booth is our kabesi.
Kibanda chetu cha kupiga kura ni beseni. Halafu ukitumia kamera yako yenye nguvu itachukua picha ya mpiga kura na kuona mtu aliyemchagua, na hiyo haikubaliwi. Kama tukikubali wapiga kura zaidi ya 1,000 kubaki kituoni, tutakuwa tunafanya nini? Angalieni sana, muwe makini. Unaweza kupoteza kura zako na wewe ni mgombea.
Be careful, you may end up losing your votes even, you the candidate.
Agizo la Jaji Byabakama kuzuia wapiga kura kubaki kwenye vituo vyao vya kupiga kura zinakinzana na baadhi ya wagombea wa kiti cha urais ambao wamesikika katika kampeni zao za uchaguzi wakiwataka wafuasi wao baada ya kupiga kura wabaki kituoni kuchunga kura zao. Jaji Byabakama ameongeza kuwa wapiga kura wakibaki kwenye vituo vya kupiga kura watasababisha msongamano mkubwa wa watu na kuvunja kanuni za wataalamu wa afya za kudhibiti virusi vya korona. Wakati huo, mashirika yasiyokuwa ya serikali wamelaumu tume ya uchaguzi kushinda kutoa elimu kwa wapiga kura. Pia wameitaka tume ya uchaguzi kuelezea wananchi ni teknolojia aina gani watakayotumia kuhakikisha uchaguzi huru na haki ambao matokeo ya uchaguzi hayawezi kufanyiwa udanganyifu. Sara Bireete ni mkurugenzi wa shirika la CCG.
Voter sensitization in the country. But also Ugandans have no information on the kind of technology, how it's going to work.
Wapiga kura hawana elimu ya zoezi la kupiga kura. Pia raia wa Uganda hawajui mfumo wa teknolojia unakwenda kutumiwa na tume ya uchaguzi katika zoezi hilo na jinsi unavyofanya kazi.
We do not even know whether the Electoral Commission has procured this technology and trained its officials on how to use this technology like we saw in 2016.
Pia hatujui kama tume ya uchaguzi imenunua wapi teknolojia hiyo na kuwapatia mafunzo watakaosimamia kama tulivyoshuhudia mwaka 2016.
We do not know whether these exercises have happened, how, where, and details that citizens need to know as voters preparing to come up and vote 8 days from today.
Wananchi wanapenda kufahamu wakati wakijiandaa kupiga kura zikiwa zimesalia siku 8.
Happened, how, where, and details that as voters preparing to come up and vote 8 days from today.
Kwa sasa tume ya uchaguzi imeanza kusambaza vifaa vitakavyotumiwa katika uchaguzi mkuu wiki ijayo, huku wananchi wakijitokeza katika vituo vyao kuangalia daftari ya kupiga kura kama majina yao yapo katika daftari hilo.
Nam ni ripoti yake Isaac Mumena. Nikigeukia ukurasa wetu wa Facebook, Padre Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema wafuasi wa Donald Trump wanajilisha upepo tu, maana kufanya vurugu kwao hakuwezi kubadilisha mtizamo ulioko. Golgota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania anasema siasa za Marekani vipi tena, mbona Joe Biden inaonekana kuwa na wasiwasi. Lakini tukituliza joto hilo la siasa kutoka Marekani hadi Uganda, ninaona pengine tuangazie masuala mengine. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anaendelea na ziara katika mataifa barani Afrika. Hii leo anatarajiwa kukutana mwenyeji wake nchini Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Ziara hiyo ya Wang inalenga kuboresha mahusiano kati ya China na nchi za Afrika. Ili kufahamu zaidi kuhusu ziara hiyo waziri wa mambo ya kigeni nchini Tanzania, awali nilizungumza na mwandishi wa habari wa BBC Athmani Mtulia, na kwanza nilitaka kujua umuhimu wa ziara hiyo.
Hii ni ziara muhimu sana kwa uhusiano wa Uchina na Afrika, na ni umekuwa utaratibu wa mawaziri wa mambo ya nje wa Uchina kuanza ziara yao ya mwanzo wa mwaka kwa nchi za Kiafrika, kutembelea nchi za Kiafrika toka mwaka 1991. Kwa unaweza tukasema tu wanaendeleza ule utaratibu wao wa kila siku kwa miongo mitatu sasa. Lakini safari hii kuna mambo makuu mawili ambayo yanafanana ambayo yanategemewa kuchagiza safari hii. La kwanza ni ukuaji wa uchumi na biashara baina ya Uchina na Afrika katika nchi zote tano ambazo zatembelea, lakini pia nchi nyingi za Kiafrika kutokana na hili janga la corona zimeona uchumi wake ama uchumi wao ukishuka. Kwa hiyo ziara hii itaangazia hilo swala na namna gani ya kufufua uchumi wa nchi hizo, lakini pia kama tunavyojua janga la corona duniani na Afrika bado linatikisa, na inatazamiwa na wengi kwamba ni Uchina ni moja kati ya nchi ambazo zinaweza zikapatia Afrika chanjo ya corona kwa bei nafuu, kwa sababu sasa hivi mjadala umekuwa ni kwamba sawa, chanjo zinapatikana sehemu mbalimbali duniani, lakini swala la hizo chanjo kwa nchi za Kiafrika kuweza kuhimili kuzinunua inaonekana kwamba ni China na ni mbio kati ya China na India.
Naam. Athmani, uhusiano wa China na Tanzania ukoje?
Uhusiano wa China na Tanzania umekuwa imara na umeanza toka miaka 50, miongo mitano iliyopita, na umeanza toka kwa waasisi wa mataifa hayo Mwalimu Nyerere na Mao wa Uchina. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Uchina ni moja ya wawekezaji wakubwa zaidi Tanzania, na uwekezaji wao moja kwa moja ukifikia takriban dola bilioni 7.5, na wana miradi takriban 950 nchini Tanzania kwa sasa.
Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita tumeona baadhi ya miradi mikubwa ambayo ilikuwa inategemewa labda Uchina wangeitekeleza nchini Tanzania pia ikikwama ama ikisuasua. Mathalan, kuna mradi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge. Hapo awali ilitazamiwa kwamba Uchina wangetekeleza huo mradi wa ujenzi wa reli toka awali mpaka mwishoni, lakini tumeona Tanzania waliendelea wenyewe kwa fedha za ndani na kwa kutumia kampuni ya Kituruki. Lakini kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania hii leo amesema kwamba swala la standard gauge litakuwa ni moja kati ya mambo ambayo atakazungumza waziri wa mambo ya nje wa Uchina atakapokuwa Tanzania, na wanatazamia kwamba kampuni mbili za China zitajenga reli hiyo kwa awamu ya tatu.
Naam.